Ushawahi kula fea?
Mm.
Kama mara ngapi hivi? Ama ile fea ya juu kabisa kwa hiyo kweli ilikuwa ngapi?
3,500.
Mwamba alitaka kwenda wapi?
Kwenda marafa.
Ikigai Barber Shop and Massage ni kinyozi ambacho ama ni saloon. Unajua unaposema kinyozi na salon, Kiswahili sanifu ni saluni. Ni saluni ama kinyozi ambacho kinahakikisha kwamba unaweza kupata the haircut of your dream. Kama ni kunyolewa, style zote za kunyolewa zipo, tunakunyoa kwa style unayotaka wewe. Na pia katika masuala ya kunyoa tuna kuhakikisha kwamba tunakufanyia scrubbing. Kama ngozi yako kuna vile ina ngozi ambayo imezeeka zeeka, basi tunahakikisha kwamba tunakufanyia scrubbing. Na pia tunanyoa watu wote, watoto, watu wazima, wanawake, wazee, kila mtu tunahakikisha kwamba tunamnyoa hapa Ikigai Barber Shop and Massage. Pia tuna huduma za massage kuhakikisha kwamba tunakufanyia massage, tunahakikisha kwamba una relax. Pengine umekuwa na siku ambayo imekuwa ngumu kidogo kwako, basi sisi hapa tunahakikisha kwamba una relax na mambo yanakuwa sawa. Hakikisha unatutembelea leo, tunapatikana Mtwapa nyuma ya Sport Villa. Fika leo tuweze kuhakikisha kwamba tunakufanyia huduma bora tena kwa bei ambayo ni rahisi kabisa. Huna hata mia, unaitwa dia, ushtuki. Bwana, imefika ile part ya entertainment, part ya kuhakikisha kwamba tunauliza maswali, maswali, maswali. Alafu ni maswali ambayo yanahitaji majibu haraka haraka, haina haja ya kufikiria. Myra, upo fresh?
Naam.
Upo tayari? Nguo ikizidi pesa ngapi huwezi nunua?
Nguo ikizidi 5,000 siwezi nunua.
Kabla uje ama kabla tuonane, mtu wa mwisho kuongea naye kwenye simu alikuwa nani?
Alikuwa rafiki yangu.
Mbona umechukua muda mrefu kujibu?
Sijui ningemwekaje lakini alikuwa rafiki yangu.
Safi. Mara ya mwisho kusema uongo ilikuwa nini? Ilikuwa lini?
Sasa hivi.
Nani ulimdanganya? Umemdanganya kwa lipi?
Namdanganya. Nimekudanganya wewe.
Aha.
Mm.
Haya, sisemi kitu. Mimi nimedanganywa, nimekubali. Pengine ni tabia gani za wanaume?
Mm.
Yaani mwanaume alikuwa na hizo tabia ni anakukata stimu kabisa, yaani hutaki kabisa story zake.
Mm. Mwanamume mwenye sifa na mwanamume anayependa kupewa.
Kupewa nini?
Ushaona mwanamume anapenda kuhudumiwa yeye tu, hataki kuhudumia mtu.
Kupewa nini? Kulelewa.
Kulelea mwanamume wa kuwekwa. Mimi sipendi wanaume wa kuwekwa mimi.
Ni tabia gani ikitokea umefika saloon wa upendi kabisa zitokee?
Eh. Tabia gani? Salon za nyumbani ama salon big big kama hizi?
Saluni, yani ile tabia ambayo ushaiona kwa saluni ikakukera, ni tabia gani?
Kusongwa hii kilima, alafu akwambie geuka. Ah, hiyo tabia sipendi. Ah.
Pengine mwanaume ambaye ungependa kudate naye, vigezo vitatu, ama yule mwanaume ambaye dream husband ama dream man.
Mm. Mm. Awe hardworking, God fearing na nipende tu.
Sijasikia kitu kama pesa, mtazamaji. Hicho ndio kitu
Pesa si kitu, pesa si kitu jamani.
ajengewe sanamu. Mtu si ndio huyu sasa? Myra, ni kitu pengine fuliza limit nasema kama ngapi hivi?
Naam. 500. 500 mara wanipe mara wasinipe. Ah, ni 500 tu za limit yangu.
Ni celebrity gani TikTok kutoka mkoa wa Pwani ambaye haujamfollow na yani upendi tu vibes zake? Yani kuna zile vibes ambazo kuna baadhi ya vibes ziko vizuri mnaendana, alafu kuna zile vibes ambazo
Yaani siku eti si atuendani ile napenda but wengi sijai niliwa unfollow kwa sababu mtu hujani follow back.
kwa sababu kufollow back.
Alafu pia si hivyo eti hujani follow back. Napata unaona ma celebrity wengi wa huku Coast Wanapenda kiki za kijinga, unaona? Sasa mimi wasifagili. Hata utainipata mimi kwa kiki fulani TikTok. Hawasipendi.
Niweke mpunga tuseme kama 100,000 hivi. Pige kiki. Utachukua utachunia.
Sipendi, yani Wanipa mtihani ujue.
Mpunga huo. Pesa hiyo ujue, hiyo ni hela.
Wanipa mtihani lakini huwa sipendi hizi kiki kiki za kijinga jinga. Hautainipata hapo ndani.
Okay, bado hujanijibu.
Ah, sichukui.
Unajua pesa wewe? Hiyo ni pesa.
Ah, sichukui. Pesa ni shetani ujue.
Mtazamaji utakuwa unasema kwenye comment section pesa ni shetani kweli ama kuna vile. Pengine katika harakati zako za mjini ni kitu gani ambacho ushaidanganywa nacho na ukaingiliana kingi?
Kudanganywa wazee.
Town to town, yani ile paka unajua yenyewe mimi hata sijui town kweli. Nimeingia skuli leo. Ni kitu gani kudanganya?
Kuna wakati nilikuwa nimepewa pesa niende Makadara Hospital. So kufika hapo nikapata si ni Mtanzania, nilikuwa mimi na uncle yangu ndo amenipeleka. Uncle yangu hiyo time alikuwa form 4, mimi nilikuwa kama class 8. Sasa akamwambia yule uncle yangu, huyu hata usimpeleke hapo Makadara, huyu nipeni pesa kiasi fulani, mimi naweza mtibia ndio ili pia nipate fare kwenda kwetu. Akasema hiyo pesa hata sitaishika, fungueni hilo jiwe, mweke hiyo pesa muende na msiangalie nyuma.
Mweke.
Akipanda gari atakuwa amepona. Nakwambia sijui alitu brainwash. Imagine yani uncle yangu alichukua pesa akaweka na akafunika na tukaenda tena hatutaki kuangalia nyumba. Kuangalia baadaye sasa ndo akili inarudi kuangalia nyuma, mtu atumuone, tukaenda fungua hilo jiwe, pesa imeenda. Hatuna hata fare.
Walizidia ujanja. Anyway, karibuni mjini. Sasa ni wasanii gani wa kiume kutoka mkoa wa Pwani ambao unawakubali?
Regan. Regan Dani.
Matangoni boy.
Yeah, Matangoni boy. Huyo, alafu KO Jimbi. Alafu kuna Echo 254. Nakubali sana.
Ngoma ya mwisho kuisikiliza kabla tuonane ilikuwa ngoma gani?
Yeah, bado by KO.
Bado KO. Safi. Na maybe ikitokea upewe, ulipiwe ticket kila kitu, uambiwe uchague sehemu tatu ambazo ungependa kwenda dunia hii ama ulimwenguni, ungeenda wapi?
Maldives.
Kila kitu kimelipiwa.
Maldives.
Maldives.
Maldives, sijui Maldives. Ah, huko huko. Bas, huko. Maldives.
Maldives, eh? Okay. Sehemu zingine mbili pengine.
Kuenda Maka kuhiji.
Yeah.
Alafu nyingine nadhani ni huko mahali kule. Ndio yani niko na ile ipo siku nitafika na Dubai.
Natamani sana. Kuna mafuriko bado unataka.
Heri wambua heri ufe kwenye lakini kwa Dubai.
Lakini uko Dubai. Umetisha sana, umetisha sana. Unapofika nyumbani jioni, ni vitu gani ambavyo unapenda kufanya ama ni vitu gani ambavyo lazima ufanye kwanza?
Nikifika nyumbani. Yani vitu za nyumbani ama
Jioni, jioni tu generally.
mimi nami lazima yani TikTok. TikTok ni kitu kwanza kila jioni. Yaani mpaka mamangu atasema wewe hutaki kupika leo. Yaani kupika huwa nasahau, naweza fika kama saa 2 huko. Lakini yani TikTok zile za jioni. Unajua ile jioni jioni kama kajua kanazama. Wa kuna kale kana slap.
Ka TikTok na slap vile.
Alafu by the way hiyo ndo time wa nani video zinaenda viral.
Zinaenda saa, yeah, exactly.
Hiyo ndo time video zinaenda viral la. Hiyo ina yani hiyo time mimi hufanya tu TikTok zangu hapo.
Tukiondoa sabuni na maji, ni kitu gani kinapatikana kwenye bafu yako?
Shower gel, shampoo, because
Okay. Mbali na pesa, ID na kadi ya benki, ni kitu gani kinaweza patikana kwenye handbag yako?
Perfume, wanja na pada.
Aha.
Sawa. Bila shaka yote, I hope mtazamaji unazidi kuenjoy video ama the entertainment part na mwanadada Sakesh Myra. Na swali la kizushi. Siku hizi mitandaoni watu wamezidi sana, wanauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Unahisi ni kitu gani kinakosekana ama ni kitu gani hakiendi sawa siku hizi?
Mpaka wanaume wanatafuta dawa. Sasa mbona utafute dawa na kuna zoezi jamani? Ama tafuta shimo tu saizi yako ndugu yangu. Mbona utafute shimo kubwa na unajua ufiki?
Ai, ai, ai. Hey, bara, hapana, hapana, hapana. Hiyo mimi siongezi wala sipunguzi. Hiyo imetosha. Ama tumemalizia ishie hapo. Myra, ni kitu gani ambacho mtu hakijui kukuhusu? Watu wengi sana hakijui kukuhusu.
Mimi watu hawajui kama mimi huwa sipendi dharau na huwa yani napenda jokes but huwa sipendi upitilize. Ukipitiliza wewe utaweza uteana vibaya sana. Alafu chengine mimi wivu wangu si wivu ile tena mwenye mtu kijicho. Ah. Wewe si nimekuona uko mahali fulani. Nafanya bidii mpaka mimi hapo mahali nifike. Hiyo ni kitu watu hawajaijua. Lakini sasa mimi huwa napiga chini ya maji. Mpaka yani naweza fika mahali mpaka hey, ulifanyaje mpaka ukafika hapa? Yani huo ndo wivu wangu. Huwa nina wivu, mwenzangu uko pale. Acha mimi nifanye bidii mpaka nifikie. Juu nikiweka ile wivu ndio itanifanya nifanye bidii mpaka nifike pale mahali.
Myra.
Hivyo na watu hawajui.
Myra.
Wanaona tu joka.
Myra.
Naam.
Hivi ushawahi kula fea? Kama mara ngapi hivi? Ama ile fea ya juu kabisa kwa hiyo kweli ilikuwa ngapi?
3,500.
Mambo alitaka kwenda wapi?
Kwenda marafa.
Bila shaka. Hey, na hapa yani mimi leo mimi nimefungwa mdomo, sina kauli kabisa. Pengine maswali matatu ama mawili ya mwisho. TikTok kumekuwa na tabia kwamba mtu akiomba kolabo huwa ananyimwa. Sijui ishai kutokea ushaomba mtu kolabo ukanyimwa ama mtu ashai kuomba kolabo ukamnyima.
Bedhe watu wengi wananiomba lakini time. Watu wengi wamenitafuta sana. Myra, tunaenda kufanya shoot na wewe. Mimi saa zingine hata si time, uvivu. Kama kuna jamaa zangu za Likoni, wengi wameniomba sana, Myra, tunataka tuje tufanye shoot na wewe, lakini time, uvivu. Naweza amka usiku nataka kwenda kweli, nikashuka na uvivu, nikachukua tu simu nikajibwaga kitandani. Sasa ni ukweli watu wananiomba but mimi sasa yani
Na iwapo mtu atokee akuombe ushauri wa kuweza kugrow TikTok account yake, vitu vitatu ambavyo utampatia zingatie.
Vitu vitatu. Cha kwanza atafute zile sounds zinaenda viral. By the way, mimi sounds zinaenda viral hata huwa hazina nikiongea ile sauti yangu ndio inafanya napata followers kivyangu mimi. But sasa yeye pia kutumia zile hashtag. By the way, watu wanazidharau but zile hashtag pia wazafanya video inaenda viral. Alafu chengine asikuwe tu mjeuri. Hata kama followers watakutukana, wewe usimjibu back. Jua wao ndo wanaweza report account yako na wao ndo wanaweza fanya account yako ikapotea. So usikuwe tu mjeuri kwa followers wako, hata wakakufanya wakakupeleka hivi, wewe enda tu na wao. Nyingine tumia tu hizo hashtag, nyingine fanya hizo sound zinaenda viral. Ukiona hii haibambi, tafuta content yako. Tengeneza content yako, utafika tu penye sisi tumefika. Though hatujafika mbali, lakini we tukiangalia kwenye tumetoka si mchezo.
Si mchezo eh?
By the way, kupata followers wa TikTok si rahisi. Si kama vile Instagram weza lipa mtu ukapata followers. Kupata followers TikTok ni ngumu. Unaweza pata mtu Instagram ana ile blue tick sijui. Lakini TikTok kuna kama 2K followers. Ni ngumu sana kupata followers wa TikTok.
Message gani ukitumia huwezi jibu?
Hi. Hi.
Usifanye niambie mtazamaji ukweli, nilikutext vipi?
Ukinitext hi, ambatanisha na kitu umenifuatia nacho.
Ugali uambatane na mboga.
Si hi nini sasa?
Ai.
Sipendi.
Kwa nini upendi tu mtu akutext hi?
Sasa wani text hi. So sasa Hiyo hi tu naona ni kama tuna waste time. Hi, nilikuwa nakutafuta kwa sababu hii na hii na hii, basi shafunga chapter. Hi, hi tu, mshindaje? Ah, hiyo ndo sipendi sasa.
Haya, watu wa hi inbox, habari mnayo. Na ikitokea leo hii yule mtu ambaye maybe hampatani anataka muongee, kwa reaction yako ya kwanza ni gani?
Mi huwa sina shida. Mi as long as umejua makosa yako ulinikosea, mimi ukija kwangu mimi huwa sipendi kuweka chuki kwa sababu sitaishi hii dunia muda mrefu. So huwa sipendi kuweka chuki.
Umeniambia ni pisi ya Uswahilini, pisi ya Uswazi. Ni mchambo gani ushaichambwa mpaka sasa ukifikiria unasema hapa nao nilipatikana?
Haya, napo bado.
Hujapata wa kumchamba, wa kukuchamba?
Bado.
Okay, hapo ndio tunamalizia, eh? Lakini kabla tumalize kuna maswali mawili ya kuchemsha bongo. Translate ama badilisha kwa Kiingereza, eh? Mkoko ndio kwanza unalika maua in English.
The mangrove.
Ah, usiogope, pole, chukua time, chukua time. Mkoko ndio kwanza unalika maua in English.
The mangrove is blossoming some flowers.
Sijui amepata au amekosa. Bila shaka mtazamaji utakuwa unaangalia hapo kwenye comment section ama utakuwa unadondosha comment yako uniambie, je, amepata ama amekosa. Swali la mwisho. What do we call the opening and closing of the stomata?
Photosynthesis. Ama? Ah, ngojea.
Una uhakika?
Hey, jamani ni kitambo. The closing and opening of the stomata.
Mtazamaji, imeisha hiyo, tumemaliza. Imekuwa interview bomba bila shaka na mwanadada Myra. Ama unataka kujaribu ya mwisho?
Nini? Ah, basi.
Imeisha eh?
The opening and closing of stomata ni nini sasa?
Hiyo itakuwa ni homework. Kwa la mwisho, kwa yule ambaye anakutazama, kwa yule ambaye amekufuatilia, ama kama kuna mahali unaweza pata kazi zako.
Ah, mimi neno la mwisho lenye naweza sema kwa mafans wangu, mimi nawapenda, nawapenda, nawapenda tena sana. Mimi si mjeuri jamani, msinione basi ukija kwa inbox yako mimi nitakuchamba. Mimi sichambi jamani. Nje Myra ni mpole, sipendi maneno. Na usikate tamaa by the way, hata kama uko na 1K followers. Wewe yani push maze, ipo siku utafika penye mimi niko sahi, sawa? Nawapenda.
Bwana, bila shaka yote, I hope umeenjoy the interview, umeenjoy kila kitu kuanzia mwanzo mpaka tumemaliza. Kama kawaida, ni kijana wako Mtemi Titus. Hakikisha una subscribe channel ya Mtemi Titus ili uwe mtu wa kwanza kupata notification punde tu tunapodondosha kazi ama tunapoachilia kazi. Pia hakikisha kwamba una share kazi hii na marafiki ili tuweze kutoa support kwa vijana ambao wanafanya vizuri kutoka mkoa wa Pwani, vijana ambao wana vipaji. Na kama una kipaji, hakikisha unadondosha comment ama hit inbox ya Mtemi Titus, Facebook, Instagram, TikTok, kila mahali Mtemi Titus. Hiyo ndio nembo ambayo inawakilisha maeneo yale. Sina la ziada kutoka kwangu. Bumba.